Hata hivi leo tunavyoongea, wako askari wanajeshi wa nchi yetu wakiwa wanaendelea kulinda amani katika nchi mbalimbali. Kwa wanapotimiza miaka 52 kwetu wana Dar es Salaam na imani na Watanzania kwa ujumla, ni fahari kubwa sana kuungana na wanajeshi wetu, kwanza kuwapongeza kwa kazi kubwa walioifanya ya kutusaidia sisi kuwa na umoja na amani na mshikamano, na hasa kutulindia mipaka yetu, kuungana nao katika kazi wanazozifanya katika siku ya kuadhimisha miaka 52. Watafanya usafi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na wakuu wote wa wilaya wameshajipanga na wameshaainisha maeneo yatakayofanyiwa usafi. Kwa kama kuna mwananchi, kuna kikundi, kuna jamii yoyote anataka kushiriki na wanajeshi wetu siku ya tarehe 1 kuanzia asubuhi na mapema, wao waripoti kwa wakuu wa wilaya na watapangiwa eneo gani wanaweza wakashirikiana na Jeshi la Wananchi katika siku ya kilele cha kuadhimisha miaka 52. Kisambamba na hilo, wamekubali pia kuchangia damu. Damu ni moja ya changamoto kubwa tulionayo hasa katika mkoa wetu. Mahitaji yetu ni makubwa sana pale Muhimbili na hasa katika hospitali zingine za Mwananyamala, Temeke pamoja na Amana. Kwa hiyo pia tunatoa wito kwa wananchi na wapenda maendeleo na wanaopenda kupigania afya za ndugu zetu wengine ambao wako kwenye hospitali wanahitaji damu. Vituo vyetu na kambi zetu zipo, kutakuwa na vituo maalum kwa ajili ya kuchangia damu. Kwa hiyo unaruhusiwa kupeleka pia pale damu yako kama raia ukiendelea kuchangia. Sisi hapa hatuna terminolojia inayoitwa ukuta. Ukuta ni kiwango cha mwisho cha mtu kufikiri. Ukisikia msemo wa Kiswahili wanasema amegonga ukuta, maana yake akili zake zote zimefanya nini? Zimeisha. Sisi akili tunazo, tuna usafi. Sasa hatuwezi kuongelea watu ambao wamefika mwisho wa kufikiri. Ukuta ni kiwango cha mwisho cha kufikiri kwamba sasa umegota, akili haiendi. Sasa sisi tunafanya usafi. Na tarehe 1 sisi tena bahati nzuri wengine ambao tumelelewa kwenye familia za kijeshi tunaelewa maana ya maadhimisho la Jeshi la Wananchi. Kwa sababu tunachofanya sisi ni kuadhimisha miaka 52. Na miaka yetu 52 inadondoka tarehe 1. Na mkirudi nyuma mtakumbuka hata tarehe 1 hiyo Septemba ilikuwa ni siku ya mashujaa. Ilikuwa ni siku ya kuwakumbuka wapiganaji wetu. Kwa sisi tuna mambo mawili pale ndani yake. Kuna kuadhimisha miaka 52, tunawaenzi pia askari wetu ambao walipigana katika taifa letu na kulifanya kwa salama. Kwa tutafanya hayo mema kwa ajili ya mambo. Hao waliogota kufikiria hatuna sababu ya kuwalazimisha kufikiri zaidi ya kuwaonyesha namna ya kufikiri kwa vitendo.